Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Achana na wanawake wengi. Msanii anaitwa Harmonize anakaa juzi, amekaa amevua nguo, yuko kifua wazi, ana mwanamke amekaa mapajani kwake, akaamua kusema namna ninavyoona, akili yangu namna inavyonituma, Mwenyezi Mungu ni demu. Anasema kabisa, anasema Mwenyezi Mungu ni mwanamke, yani Mwenyezi Mungu ni mwanamke.
Nilipozungumza kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa Mungu akawa mwanamke, nimetumia human sense, sijatumia kitabu. Sasa ukiniletea kitabu
Mimi sikupi kitabu.
tutaenda kwenye kitabu sasa. Mimi nimetumia
Mimi sikupi kitabu.
Yaani anasema namna changamoto alizopitia mwanamke, basi Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke. Anayasema maneno ya kufuru. Hata nyie wasanii na wasanii si huyu tu, wapo wasanii wanayofanya haya kwa ajili ya kutafuta contact, kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kutafuta kiki, kwa ajili ya kutafuta umaarufu, kwa ajili ya kutafuta viewers. Allahu Akbar! Unatafuta viewers kwa kumtukana Allah? Sawa, Harmonize, tunajua unavuta bangi, hiyo bangi yako basi, hebu basi, subhanallah, unasema Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke.
Hata akili ya
Kwa hiyo mwanamke ana play part kubwa kwenye upatikanaji wa mwanadamu yeyote.
Unatikisika, Allah anaweza kushangaika, na sisi tunasema haya, tunayasema haya, tunayasema haya, hata mvua zinanyesha. Tizama watu wa Rufiji huko, na inshallah Jumatano Allah akijalia ya wiki ijayo tutakwenda Rufiji. Tizama Rufiji kule namna watu wanavyopata mafuriko. Tizama Arusha kule, tizama namna watoto wanavyokufa kila siku kwa sababu ya mafuriko. Hizi mvua zinanyesha kwa sababu ya maneno ya hawa watu. Mama yako ana thamani gani kumfananisha Allah? Mwanamke hana hata theluthi, hata chembe ya kuweza kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke wewe ufananishwe na Allah? Harmonize umelewa, Harmonize umerogwa, Harmonize umetumwa. Aliyokutuma ni nani? Halafu ili shamba la wanawake. Harmonize anasema kweli maneno haya, na tukikaa kimya adhabu ya Allah ikija, aliyekuwemo na asiyekuwemo. Ndio maana mashehe tunachukua fursa ya kuweza kusema, na hatumwogopi Harmonize na hatushindwi kumfanyia dua kama hajarejea kuomba radhi, kutubu kwa Allah, huyu tutamwombea dua hata ya Ahlul Badr. Mzee Yusuf yuko wapi? Hamna hata anayemtaja hata mmoja. Allahu Akbar. Ndugu zangu, bora sisi tufanyiane maskhara, tufanyiane. Wallahi, njoo watanie mashekhe hapa, au njoo nitanie mimi, njoo mtanie mzee Pengo, vuta ndevu zake, mwambie mzee Pengo ni kama bibi yangu, mtanie mzee Pengo. Atanuna leo, kesho atakuongelesha, lakini umtanie Allah. Unatafuta uwe na watazamaji wengi sana, watu wakujue, basi vua nguo kuanzia huko Makondeni, kuanzia huko Mtwara huko, vua nguo mpaka Mbagala, uje uchi wa mnyama. Hata tuko shida na wewe, lakini umwambie Mungu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu asiyezaa asiyezaliwa, Mwenyezi Mungu ambaye marufuku Mwenyezi Mungu kumfananisha na kitu. Huyo mwanamke ameumbwa na nani? Sasa huyo aliyomuumba ndiye anafananishwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tena mtu anasema kabisa bila hofu ya Allah, anasema na mapiko yake na pua yake ashatoboa pua yake, amevaa nini yake ile mnaita kaweka kipinyo. Yule shoga mkubwa, hamna mtu asiyejua kwamba Harmonize ni shoga yule. Kaolewa Harmonize, ameolewa Amerika, siri hizo tunazo na video tuko zipo. Harmonize kaolewa, shoga namba moja yule.
Makonde wa kwanza kuwa shoga ni Harmonize ukiulizwa. Nyie mnaona maskara? Wallahi ninavyokuambia, Harmonize ni shoga, kaolewa Amerika na ndoa yake ilihudhuriwa na mabilionea wengi sana. Ndio maana kila baada ya mwezi anasafiri anakwenda kwa mume wake Amerika huko. Harmonize akifika Amerika anavaa shanga yule. Akifika Amerika Harmonize yule anafua, anaosha vyombo. Harmonize ameolewa. Inna lillahi, anaosha vyombo. Inna lillahi. Huko Amerika anaitwa mke wangu, anaitwa nani na mume wangu. Anapika Harmonize mwenzenu huyo, mnasikiliza nyimbo zake. Ramadhani nzima hiyo kafunga kwa mume wake huko Amerika. Kavalishwa pete ya uchumba Amerika Harmonize. Yule ni shoga namba 1 dunia nzima yule. Usimuone na kifua kile, hamna kitu. Shoga mkubwa yule, basha mkubwa yule. Laana za Allah zishamteremkia yule. Na wallahi wabillahi watallahi wa tawfiq, Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumchezea. Mtakuja kuniambia hakuna shida hata ya kumfanyia dua Sheikh Abdul Aziz, hakuna haja hata ya kumfanyia sijui Al-Badr. Utaona yuko wapi Afande Sele? Aina Firaun? Yuko wapi Firauni aliyosema ana rabbukumul ala? Yuko wapi Farao huyo aliojiita kwamba yeye ni Mungu? Wako wapi? Walikuwa wapi hao ambao waliwahi kujoke? Don't joke with our God. Usicheze na Mungu wetu. Joke with your life, cheza na maisha yako, cheza na mke wako. Nenda huko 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 mwanzo ukamtafute Kajala yule sio kupiga mswaki. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mna nini katika kuyapenda maisha haya duniani? Kitu gani kilichokudanganya Harmonize? Kwa kuru yako, kwa umakonde wako, kwa unene wako huo wa kula kuku wa midoli wa mdondo, kitu gani kinachokudanganya wewe? Lakini ndio hivyo, yoyote anayeacha, wazazi ndio mtizame hapa, wazazi ndio muangalie umuhimu wa kuwasomesha watoto wenu tauhid. Wazazi, kuwasomesheni watoto wenu tauhid, wapelekeni watoto wenu katika madaris. Mali, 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 mali inapokuwa nyingi katika maisha yako inakupa kiburi. Mali imempa kiburi, amejiona yeye kafika. Hii dunia si chochote, si lolote. There is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Wewe siku ya kiyama unakutana na Mwenyezi Mungu. Mungu anakuambia wewe Harmonize, siku fulani ulichukua simu yako ukawa unajisnapu, unaongea mtandaoni, unasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Maana yake mwanamke ni kiumbe dhaifu, ana breathe, maana yake na Mungu ana bana. Mashehe wanamsema, sisi hatumsemi kwamba tunamuonea choyo. Akuone nani choyo? Yaani mimi na ushehe wangu nimuone choyo shoga? Shoga hata akiwa na mali kama za Mo au za Bakhresa, wallahi siwezi kumuonea donge hata kwa bahati mbaya. Shoga wewe, mwanaume Allah akakuumba na jinsia ya kiume, unasema Mungu hapana, wanawake wakivaa shanga wanafaidi. Ukaenda kununua shanga na ukaivaa, ukavaa sketi, ikaonekana kweli Harmonize. Harmonize kuna mwimbo amevaa sketi, na hadithi inasema Allah amemlaani mwanaume anayevaa mavazi ya kike, na Allah amemlaani mwanamke anayevaa mavazi. Ukiona mwanaume amevaa kacha, shoga huyo. Hata kama ni mume wako, mwangalie mara mbili mara tatu, akitoka mchunguze. Siku nyingine unaweza kumkamata amevaa shanga, yaliwahi kutokea Nairobi hayo. Mwanamke ametoboa pua, shoga. Mwanaume ametoboa ile sikio, shoga huyo. Mwangalie vizuri.
Unaona mwanao amevaa kacha, eti kacha ya Tanzania. Nakwambia nani? Wanaume wote wanaovaa kacha mashoga wakubwa. Wanaume wote wanaovaa vipesi vya siku hizi kuna mtindo, mtu anavaa pensi alafu anavaa socks, alafu anatia yebo yebo, anajiona bisho. Unakuwa shoga. Kama amevaa kwa kutojua basi huu ndio Uislamu. Aache mapema. Tunasema kacha yangu hii nimepewa na demu wangu. Demu wangu amenipa kacha yangu hii. Itakuwaje niache? Demu wako eh? Demu eh? Ukienda Uganda ukisema demu maana kitoto cha nguruwe. Sema la ilaha illallah. Life is too short. Wapo wasanii ambao walikuwa na majina. Walikuwa lakini walipoingia kwenye kumtiatia Allah mkono, tukakupeni mfano Khalifa akakwambia mzee Yusufu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.